Uwezo wako uko pamoja nasi katika nyumba yako kuna nguvu. E Bwana, tunakuomba sasa na fadhili zako na neema yako iliyopana sana. Rehema zako zitue juu ya nafsi zetu na utulivu wako e Bwana. Mungu, seme na mioyo yetu kwa kuwa unajua inakusikia, na ndio maana tuko hapa e Bwana. Tunakuomba kwa uwezo wa damu ya Yesu Kristo, kila mwenye pumzi aseme amen. Moyo wangu tulia, kaniambia e mwana, usilie tena, ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Nina Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Zakaria, Zakaria ule mlango wa 9 mstari wa 9. Zakaria mlango wa 9 mstari wa 9. Furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu. Tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda na mwana punda, mtoto wa punda. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu aliyetupa zawadi tena siku ya leo. Kichwa cha somo kinasema Bwana analijia kanisa lake. Bwana analijia kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kumuuliza jirani, umekuja kufanya nini? Wewe jaribu tu kumuuliza, afu nitakwambia kwa nini nimekuambia. Unajua kwa nini nimekuuliza? Ukimwambia Bwana asifiwe, aseme amen. Ukimwambia asome neno, asome. Ukimwambia aimbe, aimbe. Ukimwambia ungame, aungame. Swali, muulize amekuja kufanya nini? Kwa sababu ni vitu vya kiibada. Ukiambia Bwana asifiwe, ni amen. Muda wa sadaka unatoa, muda wa kuomba unaomba. Sasa uombi, auimbi, aucheze, autikisiki, upo kama sanamu la michelini, hatukuelewi umefuata nini hapa? Haya, mimi niacheni mtoto mwenzenu. Bwana analijia kanisa lake. Twende tu taratibu nilizopewa hizo dakika. Bwana analijia kanisa lake. Kumbukumbu la Torati limetuweka wazi, mlango wa 6 mstari wa 4. Sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye mmoja. Kwa hiyo tunaye Mungu mmoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaipata Kutoka 20 ule mstari kuanzia wa 6. Mungu anajieleza yeye ni yuko peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka kujua yeye yuko peke yake, angalia hichi kitabu cha Nabii Isaya 43. 43. Tusome pale ule mstari wa 10 hadi 13, kitabu cha Nabii Isaya, uone sifa za Mungu. Biblia inasema hivi: ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye, kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu mimi hatakuwepo mwingine. Mimi na mimi ni Bwana, zaidi ya mimi hapana mwokozi. Nimetangaza habari, nimeokoa, nimeonyesha, na hapakuwa Mungu wa kigeni kati yenu. Kwa sababu hiyo ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, nami ni Mungu. Naam, tangu siku ya leo mimi ndiye, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Mimi nitatenda kazi, naye ni nani awezaye kuzuia? Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu anajieleza kabisa, sifa zake amejieleza. Yeye ametangaza habari, ameokoa na ameuliza mwishoni, nitatenda kazi kwa mkono wangu, nani awezaye kuzuia? Kwa hiyo tushajua kwamba kwa sentensi nyepesi ambayo hata ya darasa la pili tunaelewa Mungu hana mpinzani. Bwana asifiwe. Na kama Mungu hana mpinzani, Biblia inasema hivi, Bwana analijia kanisa lake. Bwana analijia kanisa lake. Unaikuta hiyo katika Wakorintho, pale kile kitabu cha Wakorintho, ni Wakorintho, Agano la Kale, Wakorintho ni Agano Jipya, eh? Wakorintho la Kale. Sawa, Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 16. Maandiko yanasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo, sema ndilo mimi, sema ndilo mimi. Kwa hiyo Bwana Kanisa lake. Hapo ndio penye utamu. Bwana analijia kanisa lake. Ukienda kwenye hii Isaya 43, Mungu anapojieleza ya kwamba mimi ndiye, ninyi ni mashahidi wangu, nimeokoa. Na tumeambiwa Bwana analijia kanisa lake, lile lake inaonyesha umiliki, kwamba Mungu anakifuata kilicho chake, kilicho chake, na ndio maana anakifuata. Na kama ndivyo anavyokifuata kanisa lilo lake, Zakaria anasema furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu. Nilishawaambia neno Yerusalemu ni la Kiyunani ambalo limegawanywa mara mbili. Yeru ni mji, Salemu ni amani. Kwa hiyo unaposema Yerusalemu maana ni mji wa amani. Kwa hiyo tunapozungumza Bwana analijia, furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu. Tupige kelele sisi tulio Yerusalemu katika mji wa amani, maana Bwana mtakatifu, maana Bwana na amejieleza vizuri pale ukisoma katika Zakaria amejieleza, anasema hivi ni tazama mfalme wako anakuja kwako. Unaikuta Mathayo 4:17, tubuni kwa kuwa ufalme wako, kutubuni kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Hapa anasema tazama mfalme wako anakuja, tubuni kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unakuja tukishatubu. Anasema tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu. Ana wokovu, hauwezi ukaokolewa kama hujakwama. Kwa hiyo manake huyu mfalme anayekuja anakuja kutuokoa, na ndio maana kwenye Isaya ametuambia hivi, nimeokoa, nimeokoa, na nani awezaye kuzuia mkono wangu ukifanya kazi? Kwa hiyo manake tulianguka, tulikwama, tulifungwa vifungoni, na Mungu amekuja, huyu mfalme kuja kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mnyenyekevu, amepanda punda na mwana, na kwa sababu hiyo huyu Mungu aliyekuja kutuokoa, ambao wokovu uko mabegani mwake na uweza na mamlaka, aliyekuja amelifuata kanisa, amelifuata kanisa ambalo kanisa ni mimi na wewe, ametufuata kanisa lake kama alivyotuambia katika Wakorintho. Na ni dhahiri kwa kuwa Mungu ameokoa na amesema atatenda kazi, hakuna mtu awezaye kumzuia. Mungu atatenda kazi, jamii haitaweza kumzuia. Mungu atatenda kazi, serikali haitaweza kumzuia. Mungu atatenda kazi, kabila haliwezi kumzuia, kwa maana uwezo wa Mungu ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maneno hayo Biblia inasema furahi. Swali langu, unayo furaha? Wafilipi 4:4, furahini katika Bwana. Tena anasema tena siku zote. Hakusema ufurahi tu siku ya Jumapili, kumbe hata Jumatatu. Kwa sababu amesema nasema siku zote ufurahi. Haleluya. Furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu. Tufurahi kwa sababu gani? Wokovu umetujilia, ufalme wa Mungu umetujilia, amani imeturejea tena, furaha imeturejea tena. Mungu anasema hivi, hajatusahau. Kwa hiyo na sisi tunapozungumzia habari ya kufurahi kwamba kumbe hata mimi Mungu hajanisahau. Wengine anaweza kusema kwa kweli sidhani kama Mungu ananikumbuka. Hakuna mtu ambaye anaishi kwa bahati mbaya, hakuna mtu ambaye yupo ambaye Mungu anajua kwamba hayupo. Kumbe Mungu hajatusahau, na ndio maana ametujilia na wokovu. Hajatusahau. Hajatusahau wapi? Huko kwenye bangi tulipokuwa hajatusahau, ndio maana katufuata. Hajatusahau wapi? Huko kwenye umalaya, ndio maana katufuata kuja kututoa. Ndio maana ya wokovu. Hajatusahau. Hajatusahau wapi? Huko kwenye uwizi, akajua najua mwanangu wewe ni mwizi, ndio maana anasema nimekuja kukukomboa na mkono wa Bwana utafanya kazi, nani awezaye kuzuia? Hajakusahau. Biblia inatuambia Mungu alimkumbuka Yusufu gerezani, kumbe hata wewe hajakusahau, japokuwa jana umekuwa umeshindia, au umeshindia maji tu ukaweka sukari ukalala. Mungu aliye hai hajakusahau, japokuwa upo mahakamani umeshtakiwa. Mungu aliye hai anasema hajakusahau, amekujilia na wokovu. Ndio anasema furahi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni yatima, Mungu anasema hajakusahau, na ndio maana anasema furahi sana e binti. Anatupa raha Mungu kwa sababu ameshatuambia Kutoka 33:14, uso wangu utakwenda pamoja nanyi nami nitawapa raha. Kwa hiyo Mungu hajatusahau. Jumapili ya leo Mungu hajakusahau kwamba pamoja unapita pagumu, macho yako ni mazito, yamekuwa mekundu kwa kulia, Mungu hajakusahau. Leo hii ametuletea kicheko. Kumbe Mungu hajatusahau. Pamoja tumeachika, kumbe Mungu hajatusahau. Pamoja ni yatima, Mungu hajatusahau. Pamoja ni wajane, Mungu hajatusahau. Pamoja tumefukuzwa kazi, Mungu hajatusahau. Hajatusahau kwa sababu gani? Ametujilia na wokovu. Wokovu manake amekuja kutuokoa tulipokuwa tumefungwa. Kwa hiyo hajatusahau. Pamoja kuna waliotudhulumu, Mungu hajatusahau. Pamoja kuna watu wanatuonea, Mungu hajakusahau. Haleluya kanisa. Kwa hiyo Mungu hajatusahau. Pamoja tunatembea na dozi kwenye mifuko yetu, Mungu hajatusahau. Pamoja tunasema bora ya jana kuliko leo, kumbe bado Mungu aliye hai hajatusahau. Ametueleza kabisa, mimi ndimi Bwana na nyinyi ni mashahidi wangu, nimefanya na nimetenda, nani awezaye kuokoa katika mkono wangu? Kwa hiyo ametujilia na wokovu, anasema furahi sana. Sisi tunafurahi tuliopo gizani, tunafurahi kwa hao waliotudhulumu, kwa sababu yuko Bwana mtenda haki, amekuja kutukomboa. Yuko Bwana amekuja kuturudishia, yuko Bwana amekuja kuturudishia afya zetu tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yuko wapi mtu anayesema kwamba kumbe hata mimi mfipa, kumbe Mungu ananikumbuka. Hata mimi mdengereko, kumbe Mungu hajanisahau. Hajakusahau. Hata kama shule huna, Mungu hajakusahau. Hata kwenye akaunti kama hujui leo utakula nini, Mungu hajakusahau. Na ndio maana ameleta habari njema, Isaya 52 mstari wa 7, ni vizuri kama nini miguu yao wanaopeleka habari njema. Mungu aliye hai ametuletea habari njema ya kwamba hata kama duka letu hatujauza, hajatusahau. Ametuletea habari kwamba hata kuna watu wametudhulumu, hajatusahau. Hata kama tunaumwa bado hajatusahau. Hata kama tuko kwenye magomvi hajatusahau. Bwana hajakusahau. Bwana hajakusahau. Mungu aliye hai hajakusahau. Anayemwamini Bwana ampigie vigelegele na makofi. Mungu aliye hai hajatusahau. Biblia inasema furahi sana, maanake tumeletewa raha. Wimbo namba 298 nasema natafuta raha Bwana, nitaona kwako tu. Kwa hiyo Mungu hajatusahau. Pamoja hii changamoto tulio nayo, Bwana hajatusahau. Pamoja umekuwa wa mwisho darasani shuleni, Mungu hajakusahau. Pamoja wewe mpaka mtaa umehama, Mungu aliye hai anasema sijakusahau. Pamoja umefanya kazi wamekudhulumu, maandiko yanatuambia furahi. Yuko wapi mtu anayefurahi, anayejua yuko Bwana ambaye hajamsahau? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yuko wapi mtu anayesema pamoja na hizi nijapopita kati ya bonde la uvuli, Zaburi ya 23 mstari wa 4, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana yuko na mimi. Kumbe Bwana hajanisahau. Pamoja mlo wangu ni wa shida, kumbe Bwana hajanisahau. Pamoja mimi nina kifafa cha mimba, kumbe Bwana hajanisahau. Ameniletea elimu siku hii ya leo nipate kuelewa, kumbe Bwana hajanisahau. Pamoja na weusi nilio nao, kumbe bado Bwana ananiona. Methali 15:3, bado Bwana anatuona. Pamoja sisi ni matajiri, kumbe bado Bwana hajatusahau. Bwana hajakusahau. Hata kama mtu umeloa na machozi kwa kulia, Bwana hajakusahau. Hata kama amegoma kukupigia kura, bado Bwana hajakusahau. Yuko wapi mtu mmoja anayejua kwamba Bwana hajamsahau? Bwana hajamsahau, amemletea habari njema ya furaha. Haleluya, haleluya. Yuko wapi mtu anayeamini kwamba leo ni siku ya furaha? Yuko wapi mtu anaamini leo ni siku ya furaha? Nijapopita kati ya bonde sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana yu pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Mungu anatufariji. Mtetezi, Ayubu 19:25, nami najua mtetezi wangu yu hai, atasimama juu ya nchi atanitetea. Kwa hiyo Mungu hajakusahau. Hata kama unawasha kibatari, hujawahi kuona hata sola, Mungu aliye hai hajakusahau. Hata kama unashiria asubuhi uji, mchana ugali, jioni ugali, muda wote umeshiria unga, Mungu aliye hai hajakusahau. Mungu aliye hai hajakusahau. Mungu aliye hai hajakusahau. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe nijapopita kati ya bonde ya uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana yuko pamoja nami. Kumbe Mungu yuko pamoja na wewe, hajakusahau. Kumbe unasema hivi, Mungu, mbona mimi ni tasa? Kumbe Mungu, hata mimi unaniona ni tasa. Kumbe Mungu unaniona hata mimi watoto wamenishinda. Biblia inatuambia Isaya 54:13, na watoto wako watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Yuko wapi mtu anayesema kwamba Mungu hajanisahau? Yuko wapi mtu anayesadiki ya kwamba hii habari njema inamhusu? Yuko wapi huyo? Yuko wapi mtu anayesema pamoja uchumba umeishia njiani, Mungu hajanisahau? Yuko wapi anayekiri namna hii? Pamoja daktari ametuambia miaka 35 hatutazaa, kumbe Mungu hajatusahau. Yuko wapi mtu wa namna hii? Yuko wapi mtu wa namna anasema pamoja maisha yangu ni dume la kuwili, lakini Mungu hajanisahau? Yuko wapi mtu wa namna hii? Maisha yako ni kama biko, ni bahati, lakini Mungu hajakusahau. Biblia inasema nimetangaza habari, nani anayejua? Mkono wangu utatenda kazi, nani aweze kuzuia? Hivi kweli Mungu ananiona watu wanavyonionea? Hivi kweli Mungu anaona watu wanavyonikaba usiku? Maandiko yanatuambia sijakusahau. Kitabu cha Nabii Isaya anasema hivi, mama anayejifungua mtoto wake kwa uchungu anaweza kumsahau, na ndio maana huyo mama anaweza kumflash mtoto chooni, lakini yuko Bwana hataweza kukuflash chooni. Yuko Bwana hataweza kukuflash. Haleluya, haleluya. Yuko Bwana, kumbe hajanisahau. Hata kama niko huku napata moja baridi, najua Bwana hajanisahau. Ananitazama, jicho la Bwana liko kila pahali, na kama jicho la Bwana liko kila pahali, yule muombaji, maandiko ametuambia nazidi kuomba. Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa Bwana hajatusahau, watu wa lango kuu, Mungu hatujasahauliwa. Pamoja tunapita katika uvuli wa bonde la mauti. Kuna mwingine anasema bora ningefia mbali, bora nisingekuwa kijana, bora nisingekuwa mzee, bora nisingeoa, nisingeolewa. Sema yuko Bwana ambaye hajakusahau. Yuko Bwana aliyesema furahi. Nani anaweza kutengua neno la Bwana aliyesema furahi? Wewe huzunike. Bwana ndiye aliyesema ufurahi. Wenye furaha Bwana asifiwe. Wenye furaha Bwana asifiwe. Wenye furaha Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mungu alimtazama Yusufu kwenye shimo. Mungu alimtazama Yusufu gerezani. Yusufu alishajikatia zake tamaa, alishajikatia zake tamaa. Watu wanasema kivipi? Yusufu alipopelekwa kwa Farao, baada ya kutoa mafafanuzi ya ile ndoto, akasema hivi, Farao, tafuta mtu. Kwa sababu gani? Yusufu alijua baada ya kufafanua ile njozi atarudishwa gerezani. Farao akasema, tupate wapi mtu kama huyu? Na sisi tunasema kwenye lango la kanisa, tupate wapi msharika kama wewe? Tupate wapi mwenye furaha kama wewe? Maana Bwana hajakusahau. Maana Bwana hajakusahau. Haleluya kanisa. Yusufu alikuwa anajiandaa, amemaliza kutoa ndoto tafsiri, anajiandaa kurudi gerezani. Ndio maana akamwambia Farao, utafute mtu mwenye akili na maarifa. Kwa hiyo maana kwa nini asingesema uniweke hapo mimi? Akasema utafute mtu kwa sababu unajua baada ya kuongea kwa Farao unarudi zako gerezani kwa sababu kifungo hakijaisha. Farao anasema tupate wapi? Haleluya. Anasema tupate wapi? Hivi hata mimi kweli Mungu ananisikiaga? Hivi sio kwamba anasikiaga tu mwinjilisti akiomba, hata mimi anasikia kweli? Mbona maombi yangu kama hayana nomino, anasikia? Kumbe Mungu anakusikia. Sikio la Bwana si zito, Isaya 59 anasema hivi, sikio la Bwana si zito lishindwe kusikia, wala mkono wake kupunguka ushindwe kuokoa. Kwa hiyo Mungu hajakusahau. Mtikise jirani, mwambie Bwana hajanisahau. Kama unajiamini, mtikise, mwambie Bwana hajanisahau. Kama unajiamini, mtikise, mwambie Bwana hajanisahau. Haleluya. Bwana hajatusahau. Pamoja watu wanatuona kama tumesahauliwa vile, Bwana hajatusahau. Yuko wapi msharika anayesema kumbe hata mimi Bwana hajanisahau? Bwana hajanisahau. Haleluya. Biblia inasema Imani chanzo chake ni kusikia. Umesikia kitu gani? Bwana hajanisahau. Hajanisahau kwa sababu gani? Amenirudishia furaha. Haleluya. Haleluya. Amekurudishia Bwana furaha. Kama Mungu ameturudishia furaha watu wa kanisa kuu Bungo, Mungu amesema sasa, ngoja nimrudishie furaha. Mwambie binti Sayuni afurahi sana, furahi sana binti Sayuni. Unajua mwenzako ametangulia, wewe umebaki, lakini Bwana bado yuko nawe. Unaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ulisema huyu mwana mtoto ni damu yangu, lakini sasa hivi kakuacha, yuko zake Shinyanga, wewe umebaki hapa. Kwa hiyo lakini Bwana bado yuko nawe. Unaelewa sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Sitakuacha wala sitakutupa. Hivi kweli Mungu, haya maneno kweli ni ya kwangu au ni ya watumishi wako tu? Kumbe na wewe ni mtumishi wa Bwana. Hata wewe mwambie jirani, hata mimi ni mtumishi wa Bwana. Kama unajiamini wewe mwambie tu mimi ni mtumishi wa Bwana. Haleluya. Hata wewe ni mtumishi wa Bwana. Wasije wakajigamba wengine, mimi ni mtumishi wa Bwana. Hata wewe ni mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo wasije wakajidai na kiburi kwamba wao ndio watumishi wa Bwana, wewe ni scraper, wewe ni mtumishi wa Bwana. Kwa sababu gani? Bwana hajamfilia tu mwinjilisti na mchungaji, amelifilia kanisa zima. Kwa hiyo Bwana hajatusahau, Bwana hajakusahau. Piga kifua chako, sema Bwana hajanisahau. Haleluya. Bwana hajatusahau. Sasa furahini katika Bwana. Tena anasema siku zote furahi. Na huku ametuambia kwa wazi, tumwambie binti Sayuni afurahi. Wokovu umefika. Wokovu umefika. Ukisoma historia, Waisraeli walikuwa wanatawaliwa na Warumi. Kwa hiyo Yesu anapoingia anaenda kubatilisha ule utawala wa Warumi, tunawekewa utawala wa Bwana. Sisi tulikuwa tunatawaliwa na wizi, Yesu anaingia anaweka utawala wa upendo. Tulikuwa tunatawaliwa na chuki, Yesu anaingia anaweka utawala wa amani. Tulikuwa tunatawaliwa na machozi ya kuzimu, Yesu ameingia ametupa maono ya kimbinguni. Yesu ameingia. Zaburi ya 4 mstari wa 8 inasemaje? Katika amani yako nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijalie kulala salama. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanataka tusilale usingizi, vitanda vyetu ni vikubwa, lakini usingizi ni mang'amung'amu. Yesu anasema hivi, katika amani nitajilaza na kupata usingizi, maana yuko Bwana, maana yuko Bwana anayetujalia kulala salama. Haleluya. Piga kifua, sema Bwana hajanisahau. Sema hata mimi Bwana hajanisahau. Haleluya. Haleluya. Sisi hatujasahauliwa na Bwana. Pamoja tunapita katika bonde la uvuli, Bwana hajatusahau. Ukituangalia sura zetu kama tuna miaka 92, kumbe tuna 27. Bwana hajatusahau. Maisha kama ametupiga ngumi, lakini Bwana hajatusahau. Mungu aliye hai hajakusahau. Kumbe umemwambia Bwana, umesema nifurahi. Unamuuliza hapo hapo kiuchokozi, Mungu umeniambia nifurahi katika hili nifurahi, alafu Bwana atakwambia cha kufanya. Mungu nifurahi katika ugomvi, atakwambia cha kufanya. Yeye anaitwa ni mfalme wa amani, akiingia atahakikisha amani imepatikana. Yeye ni mfalme wa upendo, akiingia atahakikisha mahali penye chuki panakuwa na upendo. Bwana ni mfalme wa utajiri, akiingia, Mithali 8:17, utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri hudumuo na haki. Kwa hiyo Bwana akiingia atahakikisha amekutosheleza maisha yako kiroho na kimwili. Sema Bwana hajanisahau. Hebu sema tena, Bwana hajanisahau. E Bwana ukae